Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 29. Mfalme Herode alisikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine wakasema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Ijumaa tarehe 6 Februari 2026, tunapoadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Paul Miki na wenzake mashahidi. Mtakatifu Paul Miki wa Japani alikuwa Mkatoliki wa shirika la Jesuiti. Alifariki kama mfiadini Februari 5 mwaka 1597 pamoja na wengine 26 wa nchi ya Japani. Hii ilitokea katika mji uliofahamika haswa kwa kuwa na idadi kubwa sana ya Wakatoliki kutokana na jitihada za Mjezuiti Mkatoliki aitwaye Francis Xavier. Mtakatifu Paul Miki alizaliwa kwenye familia yenye utajiri mkubwa, mtu imara na mhubiri mashuhuri aliyefanikiwa kuwaleta wengi katika imani ya Kristo ya Kanisa Katoliki. Kutokana na hofu ya kuenea kwa kasi Imani ya Katoliki nchini Japani, watawala wa Japani walifanikiwa kuwafunga Mtakatifu Paul Miki pamoja na wenzake. Yeye pamoja na wenzake wa Katoliki waliamuriwa kutembea maili 600 sawa na kilomita 966 kutoka Kyoto mpaka Nagasaki. Kutokana na imani yao kubwa, waliimba nyimbo za kumtukuza Mungu njia nzima. Walipofika Nagasaki, mji wenye idadi kubwa ya Wakatoliki nchini Japani, Mtakatifu Paul Miki alisulubiwa msalabani kama Kristo mwaka wa 1597. Akiwa msalabani, akatoa mahubiri yake ya mwisho akisisitiza kuwa amewasamehe waliomsulubisha na kusisitiza kuwa yeye ni Mjapani. Yeye alisulubiwa pamoja na wenzake 26 na mnamo mwaka wa 1862 Baba Mtakatifu Pio wa 9 aliwatambua kama watakatifu. Akihubiri wakati huo msalabani alisema, hukumu kwangu na wenzangu inasema sisi tumekuja Japani kutoka nchi ya Filipino, lakini sikutokea nchi nyingine, bali mimi ni Mjapani kamili. Sababu moja tu ya mimi kusulubiwa ni kwamba nimefundisha Injili ya Kristo. Ni kweli nimefundisha Injili hiyo na ninamshukuru Mungu ninakufa kwa jambo hilo. Naamini kwamba nimefundisha ukweli kabla ya umauti wangu. Ninafahamu mnaniamini, lakini pia mnataka niwaambie mara nyingi, ninamuomba Kristo awasaidie muwe na furaha. Ninamtii Kristo na kwa mfano wake ninawasamehe walioniua. Siwachukii, bali nawaombea Mungu awasamehe, na ninatumai damu yangu itawaangukia Wakristo wenzangu kama mvua yenye faida. Wakati mmoja, wakati wa mazishi, wale waliokuwepo katika mazishi hayo na waliomfahamu marehemu aliyefariki waliimba sifa zake kwa hali ya uongo. Mke baada ya kusikiliza maneno ya wale waombolezaji yaliyokuwa maneno mazuri sana kumhusu mume wake, alimtuma mwanawe mmoja akamwambia, nenda kuchungulia ndani ya jeneza na kujua kama kweli baba yako ndiye ambaye yumo ndani na kwamba ni yeye anayezungumziwa katika sifa hizi. Mpendwa mwana wa Mungu, utajulikana kwa nini baada ya kuondoka kwako katika ulimwengu huu? Ni sifa gani utaiacha kama ishara ya maisha yako kwamba niliweza kuishi hapa na nimeacha sifa hii kwa ajili ya watu wa Mungu? Katika Herode tunaona mikanganyiko ya wazi ambayo haikubaliki kati ya Wakristo. Herode alimzania Yesu kuwa Yohane Mbatizaji, na Injili inatuambia uhusiano wake na Yohane. Kwa maana Herode alimuogopa Yohane akijua ya kuwa yeye ni mtu mwenye haki, mtakatifu, akamlinda. Herode anawakilisha kundi kubwa la Wakristo leo, hasa viongozi wetu wa kisiasa. Wengi wa viongozi wetu wa kisiasa na baadhi yetu wanafanana na Herode pia. Tunapenda kusikiliza mawaidha na mahubiri kutoka kwa watumishi wa Mungu, lakini tunachanganyikiwa katika kutekeleza yale tuliyoyasikia. Viongozi hao wa kiroho wakati mwingine hata wanaalikwa kwenye majumba ya viongozi wa serikali kwa maombi na ibada, lakini viongozi wetu wengi wa kisiasa wanapowasikia wanafadhaika, lakini wanawasikia kwa furaha. Je, tunaishi maisha yetu kwa namna ambayo tusipokuwepo watu bado watatukumbuka au kutamani kutusikia na kutuona? Mpendwa, dhambi zetu Kututesa na tukiishi nazo kila siku zikichoma dhamiri zetu kila itwapo leo. Dhambi kubwa ambazo zimefanya watu wengi waangamie ni dhambi ambazo tunazifanya bila kuungama ipasavyo. Toba na urejesho, dhambi hizo haziondoki peke yake. Herode na mke wake mwenye pupa Herodia ni mifano halisi. Kwa upande mwingine, tunaposema ukweli, tuko huru na haingiliani na amani yetu ya ndani. Hatimaye tuombe nguvu za kusimama dhidi ya uovu kwa namna zote. Tujitahidi kuonyesha ukomavu wa imani na unabii wa Yohane Mbatizaji au Paul Miki na wenzake. Wengi wetu leo Wakristo, wasio Wakristo ni waoga. Tunaogopa kutetea haki na kusimama katika ukweli na kuamua kuwa wanafiki tu katika kila jambo. Hii inaeleza sababu ya ufisadi na maovu kustawi sana katika jamii zetu. Tunaposhindwa kutetea ukweli, kuitetea haki, basi uovu unatawala na tunakuwa watu ambao tunapenda sana kuogelea katika uovu kwa sababu tunataka kujificha huko. Hebu tujioji wenyewe, ni kichwa cha nani kinahitajika sasa, au ni kichwa cha nani kitakatwa leo? Vichwa vya wasio na hatia, wasio na sauti, waasiriwa wa vita, wajane, mayatima, wafungwa wa dhamiri na kadhalika. Tuna jukumu gani katika ukataji wa vichwa hivi? Siku ya mwisho kila mmoja wetu atatoa hesabu ya uwakili wake. Hukumu itakuwa kati yako na Mungu. Hebu tufanye kazi na kuomba ili wengine wapate kumpenda na kumjua Yesu kupitia sisi na huduma zetu. Hatimaye wapendwa, tuombe nguvu ya kusimama dhidi ya maovu kwa namna zote. Mungu akubariki na uwe na siku njema na maandalizi mema ya wikendi yako. Tumsifu Yesu Kristo.